Baadaye ya nyuma ya kumbi rasmi tutatengeneza humo ndani kwa baadaye, hata studio wasanii wakija Dodoma sio unahangaika kwa kufanya production. Tutaweka vifaa vya kisasa. Hizo ni hatua zijazo, lakini ninachosema hili linakwenda kuwa jengo la kihistoria kwa wizara yetu. Kwa umri wangu na kwa ufahamu wangu, wizara yenye dhamana hizi za utamaduni, wakati fulani michezo, wakati fulani habari, wakati fulani tuchanganye na elimu, kwa ujumla wake wizara hizi za michezo na masuala ya sanaa na utamaduni hazijawahi kumiliki jengo, hazijawahi kumiliki jengo la hadhi hii, hazijawahi kumiliki jengo la hadhi hii. Kwa muda mrefu sana tumepanga panga Dar es Salaam, Dodoma tumepanga na tuna jengo hili la awali, lakini hili linakwenda kuwa jengo la kihistoria, sio kwa uzuri wake na umaridhawa mnaouona hapo nyuma, lakini ni historia kwa wizara hii kumiliki kitu kizito, kigumu na kizuri kama mnachokiona. Kwa makofi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa ni matarajio yangu ujenzi wa jengo hili unakwenda kuwa kichocheo kwa wanatasnia wa sanaa, utamaduni na michezo, na ni ishara kwamba serikali yetu inapenda hizi sekta, inawapenda wadau wa hizi sekta. Tumefanyiwa kitu kizuri, tutaendelea kufanya vitu vizuri zaidi kwenye sekta hizi tatu, lakini kila mdau sasa atimize wajibu wake. Atimize wajibu wake. Bilioni 22. Na nitumie fursa hii kusisitiza hizi bilioni 22 za hili jengo ni sehemu ya mabilioni ambayo serikali ya awamu ya sita imetenga kwa ajili ya kazi za sanaa, utamaduni na michezo. Kuwakumbusha tu, ni serikali hii imeshatenga bilioni 9.5 kujenga viwanja vya michezo na maeneo ya kupumzika wananchi. Ni serikali hii ya awamu ya sita imeshatenga bilioni 1.5 kuanzisha mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni. Ni serikali hii hii ya awamu ya sita kwa kipindi kifupi sana imeshatenga bilioni 1.35 kuanza, na hii inasisitiza, kuanza kugharamia timu zetu za taifa. Ndugu yangu mwanamichezo hapa nielewa, sio kugharamia Yanga na Simba au Lipuli. Sio Simba Yanga Lipuli sijui Coast. Tunaanza kugharamia timu za taifa. Na hapa ninapozungumza leo nimetoka kuidhinisha fedha kugharamia timu yetu ya taifa ya wanawake inayokwenda kwenye kutetea ubingwa wake wa COSAFA. Wanaondoka Ijumaa na tutawaaga pale Dar es Salaam. Ni serikali hii hii pamoja na bilioni 22 za leo kwa kipindi kifupi imeshatenga kiasi cha shilingi bilioni 1.3 nyingine. Si nilisema mabilioni eh? Bilioni 1.3 nyingine zinakwenda kujenga National Academy, Academy ya kitaifa kwenye chuo chetu cha michezo au cha maendeleo ya michezo kule Kwimba au Malya Mwanza. Kwa hiyo nipo hapa pia kuwathibitishia wadau wa sekta za sanaa, utamaduni na michezo. Serikali yenu inawapenda. Mama Samia anataka kuona mabadiliko ya kweli kwenye hizi sekta. Serikali inatimiza wajibu wake. Upande wenu tunatarajia pia mtimize wajibu wenu, tuone kazi bora za sanaa, tuone kazi bora za utamaduni na kwenye michezo. Hata tukifungwa basi kwa tabu, kwa tabu kabisa ukifungwa, basi ufungwe hata moja tu kama kule Nigeria. Sio serikali inawekeza kwa kiwango hiki kikubwa, mtu unaenda kupigwa 5 6, hapana. Tukishindwa kabisa walau moja nyumbani, moja ugenini, sio mbaya. Unakuwa umepambana. Unakuwa umepambana na kwa kweli umepigania taifa. Lakini ukienda ukala 5 na 6 sio spirit. Kwa hiyo niwathibitishie tena na tena na tena kwamba tutaendelea kuboresha sekta hizi tatu. Lakini vile vile hivi karibuni Mheshimiwa Rais alifanya, na msemaji yupo ameshalizungumza, Mheshimiwa Rais alifanya mabadiliko ya kuimarisha utendaji na utekelezaji wa ahadi zake kwa Watanzania. Kwa hiyo wizara iliyokuwa ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, kwa sasa sekta zimegawanywa kidogo kuongeza ufanisi. Habari imeunganishwa na mawasiliano na teknolojia ya habari, kwa hiyo kuna wizara ile kule.
Na sasa tumebakia na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, focus kubwa kule habari, focus zaidi kwenye kutuhabarisha nchi yetu inakwendaje, lakini pia promotion ya sekta nzima ya habari na utangazaji. Huku sasa focus kubwa inakuwa ni sekta hizi muhimu: sanaa, utamaduni na michezo. Sekta ambazo kimkakati duniani zinaitwa nguvu laini ya taifa lolote. Taifa linaweza likawa na nguvu nyingi nyingine, isipokuwa na utamaduni mzuri haliwezi kutambulika. Mnafahamu muziki, filamu vinavyoweza kulitambulisha taifa kwenye nchi nyingine. Lakini mnafahamu pia jinsi ambavyo michezo inaweza ikawa ni alama muhimu ya kuijua hiyo nchi ipo au haipo. Kwa hiyo sekta hizi tumwahidi Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kuzisimamia kwa kasi na kutimiza matarajio yake binafsi, lakini ya Watanzania. Kama kuna swali kwa waandishi, karibuni. Asanteni sana.